Sura ya 24 kutoka mstari ule wa 14 mpaka Waamuzi hiyo sura ya 6 mstari wa 7. Hivyo hivyo. Umeelewa hiyo? Yatakuwa yanatoka Yoshua sura ya 24 mstari wa 14 mpaka yanafika Waamuzi sura ya 6 mstari wa 7. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo ujumbe wangu nitajikita. Na kichwa cha ujumbe mchana wa leo kinasema ondoka mafichoni e shujaa. Kichwa cha ujumbe mchana wa leo kinasema ondoka mafichoni e shujaa. Naomba unapoandika lile neno e shujaa unaweka i mbili. Ondoka mafichoni e shujaa. Ondoka mafichoni e shujaa. Na katika ujumbe wetu tutakuwa na mambo makubwa manne. Katika ujumbe wetu tutakuwa na mambo makubwa manne. Kwa hiyo haya ndio ambayo tutayazungumza mchana wa leo. Twende kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 17. Lakini muktadha wa ujumbe wetu wote unatoka Yoshua sura ya 24 kuanzia mstari wa 14 mpaka Waamuzi sura ya 6 mstari ule wa 7. Kama umefika kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11, kama umefika nisaidie kusema amen. Nisaidie kwa nguvu tena kusema amen. Sasa Biblia inasema, naomba tuangalie ile mistari vizuri kabisa. Biblia inasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midiani. Kama wewe una Biblia ya kwako na unaweza ukawa unataka kupata kile ambacho nitakizungumza kama Bwana alivyoniandaa, unaweza ukapiga mstari lile neno B, mstari B, ili kuificha machoni pa Midiani. Kwa hiyo lile neno maficho, ondoka mafichoni, limetokana na hilo neno kwamba ili kuificha. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana yupo mafichoni. Neno la Mungu linasema mstari wa 12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Kwa hiyo lile neno e shujaa linapatikana kwenye mstari wa 12. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yaani swali, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila, ona lile neno, ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Mstari wa 14 unabadilika kidogo, kwa maana mistari iliyotangulia ilikuwa inasema malaika wa Bwana na Bwana. Mstari wa 14 unabadilika kidogo. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? Mstari wa 15 akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi Ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Mstari wa 17 na wa kumalizia. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tufunike macho nipate kuomba. Mungu Baba wa milele na milele, nimesimama mbele yako kwanza na mbele ya kusanyiko hili la thamani uliolinunua kwa damu yako. Baba, ninajua namna ambavyo umeniandaa katika wiki hii kuleta ujumbe kwa ajili ya watu wako. Na mimi sasa kwa unyenyekevu na utii mkubwa ninakuja mbele zako. Nimesimama hapa Bwana kwa kuogopa na kwa kunyenyekea kabisa. Bwana, wala sijachukua fursa hii kuwa ni jambo la kawaida, bali Mungu unalo kusudi na kanisa lako. Naomba umbariki mtumishi wako, yabariki tena Bwana maneno yako ambayo tumeyanena asubuhi na sasa tumeyasoma. Bariki kila mmoja mmoja aliyeingia katika ibada hii, na neno hili likafanyike kuwa uponyaji kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, wote tuseme amen. Nisaidie kwa nguvu tena kusema amen. Nisaidie kwa nguvu kubwa tena kusema amen. Sasa wapendwa, ninaomba katika ujumbe huu ambao Mungu ametupa mchana wa leo unisikilize kwa makini. Ujumbe wangu utakuwa na sehemu kuu mbili. Utakuwa na sehemu kuu mbili. Nimekuambia tutanena mambo manne, lakini utakuwa na sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza, naomba unayeandika ni vizuri, utaipa A. A kubwa kabisa. A kubwa. Ni habari ya wana wa Israeli katika kipindi cha Waamuzi. Wana wa Israeli wakati wa Waamuzi. Nimekwambia A kubwa kwa sababu nitakuwa na vipengele vichache kama vinne hivi vya kukwambia kwenye hapo. Historia ya wana wa Israeli kama taifa. Historia ya wana wa Israeli kama taifa inaonekana zaidi wakiwa Misri. Inaonekana zaidi wakiwa Misri. Ndio inaanza kuonekana kwa wazi wakiwa pale Misri. Baada ya kutoka Misri, watu hawa wanaingia sasa kwenye nchi ya ahadi ambayo Bwana alikuwa amewaahidia. Na mahali walipokuwa wanarudi, kimsingi palikuwa ni mahali ambapo baba zao na babu zao walikuwepo. Kwa hiyo wanarudi tena katika nchi yao na mahali pao. Wanaporudi hapa kwenye nchi ya ahadi, wanaingia, wanaanza kumiliki na kuyatawala yale maeneo yaliyo katika nchi ile. Ndipo tunaanza kuona sasa kipindi cha Waamuzi. Sasa kipindi cha Waamuzi, kwa hiyo Kinatuvusha kutoka kwa Yoshua alafu kinatupeleka kipindi ambacho walianza wafalme na manabii. Kwa hiyo nataka niongee haya mambo yapo katikati. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo katikati, na nilipokuwa naangalia kihistoria ni mambo kama ya miaka 370 hivi. Ni mambo kama ya miaka 370 hivi. Kwa hiyo mahali hapa ndio nataka leo tuongee. Wanahistoria wanakubaliana na hizi tarehe ya kwamba alianza mwaka 1375 mpaka mwaka 1050 kabla ya Kristo. Sasa katika kipindi cha Waamuzi, Israeli ilikuwa na mambo makubwa manne. Kipindi cha Waamuzi, Israeli ilikuwa na mambo makubwa manne. Naomba haya, najua tutaandika na unaweza akakusaidia ili tuweze kufika kwenye ujumbe wetu. Jambo la kwanza, wamekwisha kuingia kwenye nchi ambayo Bwana alikuwa amewaahidia. Naomba angalia sana kwa makini. Maana yake nini? Wako mahali sahihi, maana ni mahali pa ahadi ambapo Mungu alikuwa amewapa. Kwa hiyo wameingia kwenye nchi ambayo Mungu amewapa, ile nchi ya asali na maziwa, ile nchi ambayo walikuwa wanaitamani, ile nchi ambayo ilikuwa ni shauku yao waingie, wameingia. Kwa hiyo wapo kwenye eneo sahihi kabisa, kwa sababu ndipo mahali ambapo Bwana alikuwa amewakusudia. Lakini jambo la pili, wameuona mkono wa Mungu ukiwapigania tangu walipokuwa Misri, na mkono wa Mungu uliwapigania kwa kuwaondoa adui zao, kwa kuwaondoa maadui mbele ya macho yao. Na nisikilize nikwambie vizuri kabisa, Mungu wa Agano Jipya na Mungu wa Agano la Kale ana utendaji wa namna yake. Kwenye Agano Jipya hatuoni Mungu akipigana vita, isipokuwa anapigana vita vya kiroho. Lakini kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa anapigana vita kabisa hivi vya kimwili. Kwa hiyo walipigana kabisa vita vya kimwili. Na sasa sikiliza nikwambie, hapa ndipo watu wengi wahubiri wengi wanaopenda kupotosha. Usipokuwa makini hapa, unaweza ukazaa tafsiri zingine za kiroho, lakini ilikuwa ni vita kabisa. Yaani sio vita ya kutafuta, ilikuwa ni vita kabisa. Kwa hiyo Bwana aliwapigania kwa vita. Kwa mfano, waliwaondoa maadui zao Waamaleki kwa vita, wakaondoa watu wa Yeriko kwa vita, wakawaondoa wale watu wa Ai kwa vita. Kwa hiyo vilikuwa ni vita vinapigwa kabisa, yaani vya mikuki, vya mishale. Sasa wameuona mkono wa Mungu umewashindia, wameona Mungu ambavyo amekuwa pamoja nao. Na kimsingi hata tunapomwongelea Yoshua kwenye Agano la Kale, alikuwa ni shujaa wa vita vya kimwili kabisa. Hivi nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina kwa nguvu tena. Kwa hiyo alikuwa ni shujaa wa vita. Kwa hiyo wameuona mkono wa Mungu ukiwapigania katika vita vyao. Sasa Agano la Kale, Agano Jipya, nisameheni, hatuna tena vita vya kimwili.
Sasa tunapambana kwenye ulimwengu wa roho. Nisaidie kusema amina. Amina. Na ndio maana maandiko mengi ambayo tunakazania usimwache mwanamke mchawi aishi ni maandiko ya Agano la Kale. Jino kwa jino ni maandiko ya Agano la Kale. Na hii jino kwa jino sasa hizi imeingia. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwenye Agano Jipya, Mungu anafanya agano lililo bora zaidi. Lakini jambo la tatu, watu hawa walipofika kwenye ile nchi ambayo ilikuwa ni ahadi, hawakufanya kusudi ambalo Mungu alikuwa amewaitia. Naomba hapo ndio unisikilize, ujumbe wangu utakuwepo hapo. Mungu alipokuwa anawatoa Misri, aliwatoa ili waende wakamwabudu yeye na kumtumikia. Naomba tuwe makini sana. Yaani alikuwa amewatoa kwa kusudi. Na ngoja nikwambie, kazi ya kwanza ambayo Mungu anaifanya wazi ya ukombozi ilikuwa pale Eden. Wazi kabisa alifanya wazi, ikaonekana. Kazi ya pili ya ukombozi ambayo Mungu alifanya wazi ni kwenye kizazi cha Nuhu. Yaani inaonekana wazi kabisa, ilikuwa haina shida. Kazi ya tatu ni Sodoma na Gomora. Mungu akamwokoa Lutu, ilikuwa wazi kabisa inaonekana. Kazi ya nne ya ukombozi wa wazi ni kuwatoa wana wa Israeli Misri. Sikiliza nikwambie, ile ilikuwa ni kuondoka kabisa, watoke pale, waondoke, waende wakamfanyia Mungu ibada na kumtumikia. Nisikilizeni wapendwa, hawakuondoka kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa waende kule wakamfanyia Mungu ibada na kumtumikia. Sasa kizazi kilipofika kule, jambo la nne, kikaibuka kizazi kingine kabisa. Naomba nisikilize kwa makini sana hapa. Naomba nisikilize kwa makini sana. Nimesema ndio maana nimevaa na shati jeupe kabisa. Huu ujumbe leo sio wa kutoana jasho, ni wa kiutu uzima. Na naomba ukishaanza kumuona mwenzako ni kama vile ameanza kunisikitikia, mimi ndio namsikitikia zaidi. Alafu ukimwona mtu analala, wala usishughulike naye, na kuomba kabisa, samahani, usishughulike naye. Akienda mara ya kwanza, wewe unamhesabia. Unajua shida ya kulala, unajiona kama umelala kidogo, yani kiduchu, kumbe ulilala kweli kweli. Kwa hiyo wewe tulia tu. Ukimwona ya kwanza unatulia, ya pili unatulia, ya tatu ndio mwisho. Akienda ile ya tatu, sio kwamba huyu mtu anisikie, ananisikia, sema anasikia maneno ya mwishoni. Ni kama hapa amesikia neno la mwishoni, kwa hiyo kasikia nini? Yaani yupo. Kwa ukimwona anaenda ile ya tatu sasa, usimsumbue sana, unamnong'oneza, tunasema amesema funga ibada kwa maombi. Yaani ukimwambia tu hilo neno amesema funga ibada, atainuka kwa haraka, atasema Baba tunakushukuru kwa ibada leo ulikuwa pamoja nasi. Kumbe ni muongo. Unajua, yani dhambi inayotusumbuaga walokole ni unafiki. Yaani mtu anaweza akaa kwenye kitu hayupo na kushiriki, lakini akija hata kama ameingia dakika za mwisho, Bwana tunakushukuru ulikuwa pamoja na sisi, mtume wako amelinena neno lako, hajapata hata robo, kwa nguvu amelinena Bwana. Tazama Mungu, sio tu Bwana tukasikie, bali tukatendea kazi. Utatendea nini ukusikia wewe? Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Kikaibuka kizazi kingine. Kilipoibuka kizazi kingine, ndio Waamuzi sura ya 2 sasa, mstari wa 10. Kile kizazi kikabeba mambo matatu. Kile kizazi kikabeba mambo matatu. Jambo la kwanza, hakikumjua Mungu. Hilo ndio jambo baya. Kile kizazi Hakikumjua Mungu. Jambo la pili, wala hakikujua ile kazi ambayo Mungu alifanya juu ya Israeli baba zao. Naomba unisikilize kwa makini leo. Yaani moja, hakimjua Mungu, hakijamjua Mungu. La pili, hakikuijua ile kazi, yani hakikujua ukombozi uliofanyika Misri. Hakikujua kwamba Mungu aliwavusha bahari za chumvi. Yaani hakikujua kazi yoyote ambayo ilikuwa imefanyika. Jambo la tatu linapatikana pale kwenye Waamuzi sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 13. Kikaanza kumtumikia Mungu mwingine. Kwa hiyo kile kizazi kilichoibuka kikaanza kumtumikia Mungu mwingine. Sasa kizazi hiki kwa sababu ya kutoka kwenye agano na kusudi, Mungu alichokifanya, aliondoka katikati yao, na kila Mungu alipoondoka wakaanza kupigwa. Naomba nisikilize sana. Wakaanza kupigwa. Sasa sura ya 6 wakawa chini ya mateso ya Wamidiani. Kwenye sura ya 6 kitabu cha Waamuzi, na Biblia inaweka wazi. Naomba nikutajie mambo ambayo Wamidiani walikuwa wanafanya. Jambo la kwanza, Wamidiani walikuwa wanahakikisha wanateka mashamba yao na mifugo yao yote. Yaani Biblia inasema hawakuachia wazazi riziki. Yaani hakuna mahali ambako waliacha, hawakuacha. Yaani walikuwa kama hata yale mazao hawayataki, walikuwa wanapiga kiberiti. Nisikilize kwa makini, kwa sababu ndio tutakwenda unielewe nini ninachokizungumza. Tunapokuwa na kichwa kinachosema ondoka mafichoni e shujaa. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wakiona hali inakuwa ngumu, wanarudi kwa Mungu kwa toba. Sikiliza nikwambie, hii ni tabia ambayo wanadamu tunayo. Yaani ukishaona mambo magumu ndio unarudi kwa Mungu, unarudi kwa toba. Na jamani, tunakuaga mara nyingine, Mungu atusaidie, sijaondoka kwenye muktadha wetu. Tunaanza mambo wenyewe, halafu yakiharibika ndio tunarudi kwa Mungu. Nisikilizeni kwa makini. Tunaanza wenyewe, yakiharibika ndio tunarudi kwa Mungu. Biblia inasema Mungu aliuacha mkono wa Wamidiani, tena ulikuwa ni mzito wenye nguvu, uzidi kuwapiga wana wa Israeli. Kuna mambo kama unayajua kabisa alafu unafanya makusudi, Mungu huwa anauacha mkono wake. Ngoja niwaambie, nawapa injili iliyo hai. Yaani ngoja nikwambie, tutaomba. Yaani sikiliza nikwambie, wewe umeokoka, unamjua Mungu kwamba Mungu ndio msaada, Mungu ndio kimbilio. Unatoka hapo unaenda kwa waganga. Unajua saa hizi ni kama vile tunaweza kupotezea haya maswala. Walokole wengi saa hizi wanaanza kushiriki mambo ya waganga, ushirikina. Unaenda mwenyewe, alafu ukienda huko, nataka nikwambie, unaweza ndio unabeba na vifungo na maroho ya ajabu machafu, unarudi kanisani. Yaani mambo ndio yamekuwa, na ndio maana kuna pepo jamani, kuna pepo yaani utafikiri zina PhD, utaomba jasho litatoka. Niliwahi kuhubiri Bonyokwa siku moja, nilikutana na pepo ina kiwango cha PhD. Pepo za PhD ni ngumu, ni ngumu pepo za PhD. Yaani kwanza ile pepo haina kelele. Yaani unamwona kama ni mtu smart, kama ni dada yuko vizuri, kama ni kaka yuko vizuri. Alafu sasa bahati mbaya watu ambao hawajui vita vya mapepo, mapepo hayaondoki kwa mikono yetu ya haraka haraka hii. Kama unabatiza watu, batiza maji machache. Maana kuna watu wakiwa wanaombea kama unabatiza watu, ubatizo maji machache, toka, toka. Pepo ni vita. Sasa kuna watu kama vile wanatoa, yani kama wanatoa, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu. Sasa nilikuwa kule Bonyokwa, ile pepo waliweka mikono vijana wale, Mimi naambia kemeni, wakaweka mikono, wakaweka mikono, ile pepo imetulia tu. Uliwahi kuona pepo iko kwenye silencer? Yaani imetulia tu. Yaani wao wameweka mikono, alafu wameweka na mikono hivi kama mtakatifu. Wakatia mikono, wakatia mikono. Hapo wale vijana wangu walivyo ajabu, walivyoona tumeweka katika jina la Yesu Bwana umepokea, wakaondoka. Walipoondoka mimi ninaiangalia, nikaona kabisa ile kuna roho. Unajua mapambano ya pepo hayaanzi kwa kumwangalia mtu, kuna roho inakuwa inashindana. Sema sasa haya mambo huwezi kuyaelewa kwa sababu hiyo roho wewe hauna. Hiyo roho huna. Ukiwa yani kuna mapambano unayakuta. Kwa hiyo nikamwambia rudini, weka mikono. Wakaweka mikono kama dakika 10 zingine. Imetulia tu, iko vizuri, wala ina nini. Wakaona kama ninalazimisha. Nikasema hawajui. Nikasema twendeni pale, tukaweka mikono. Na mimi huwa sisukumi watu. Ajenda za kusukuma watu nishaondoka. Maana wahubiri siku hizi wanaosukuma. Endeleeni, mnasukumwa kweli kweli. Hapa ndio wagumu kuanguka, huko mnasukumwa kweli kweli. Endeleeni, shauri zenu. Mnasukuma. Na wahubiri wa siku hizi wameshakuwa wajanja kwa sababu wanataka matokeo. Kwa hiyo siku hizi muangalie sana. Usione unapita pita mbele kila mahali. Sijui kwa nini nimeenda huko, lakini nikusaidie. Maana kuna watu hapa ni washirika kama helikopta. Unatua popote pale. Mungu akusaidie sana. Somo letu liondoka. Ondoka. Sasa wahubiri wa siku hizi ni wajanja. Unaona wahubiri siku hizi tunavyofanya. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Kuna roho naziona zinakutesa. Kuna roho fulani zinakufuatilia. Nataka tunaanza hapa. Toka. Unaona ninapokushika. Umeona kwanza? Ninapokushika. Always ukimshika mtu hapo unamharibia nani? Si unaona? Unaona? Nilivyo mbaya. Toka. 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 Biashara imekwenda. Nimemaliza. Yaani hapo nimemaliza, nimeenda kwa mwingine. Shauri yako. Yaani tumemaliza. Kwa hiyo pepo ile imekaa pale. Tukaweka mikono. Kila kila imetulia. Nikaona tuongeze gia nyingine. Kwa hiyo tulipokuwa tunaendelea kukemea, tukakemea. Sasa wakati unakemea pepo, hutakiwi kufumba macho. Yaani unatakiwa tukurudisha nyusi chini. Wewe unaofumbaga macho, shauri zako utashikwa tai. Somo letu ni ondoka shujaa. Utashikwa tai. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya tu hivi. Yaani toka kwa jina Yesu. Sasa nikaona usoni jamaa anabadilika. Halafu akaanza kuwa anafanya. Basi sasa unajua shida ya walokole, wakionaga kakinani kidogo kametokea, ndio watu hapo hapo. Yaani kakijidhihirisha kidogo, wanaacha hata kuangalia nenda kwa usalama. Watu ndio wakavamia pale pale. Kwa hiyo hata wewe mhubiri wanakuja kukusukuma, ulianzisha hiyo wanaona kama upako umeshaanzishia. Kwa hiyo alafu yule jamaa anakemea na kemea, yeye anachezesha tu mdomo. Ile pepo baadaye wanaendelea yule bwana alitema mate, kundi zima lililokuwa pale likaruka pale, kaiacha pepo. Hasira. Mungu alikuwa amewashindia Wamidiani, alikuwa ameuacha mkono wake uwashughulikie wana wa Israeli. Kwa hiyo unapokuwa unatoka, Mungu anaacha mkono wake, anaondoa ulinzi, anaacha chochote kikufanye lolote. Yaani ulinzi wa Mungu unaondoka kwenye maisha yako. Kwa hiyo wale watu walikuwa hawana tena ule mkono wa Mungu wa vita, walibaki wenyewe wanapambana kama wenyewe, walipigwa, waliangamia, walifanyiwa vitu vya ajabu. Baadaye wakakumbuka kwamba tunaye Mungu, wakarudi kwenye maombi na kumlilia Mungu. Angalia mstari wa 6 ule, sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7. Wakamlilia Mungu, wanataka Mungu awatoe kwenye mateso, awatoe kwenye mgandamizo. Wakati wanamlilia Mungu, ndio jambo la pili likaibuka. Mungu akatoka sasa, anataka kuwaokoa. Lakini ili Mungu awaokoe, naomba tukubaliane, ili Simama, atakayesimama badala yake. Naomba unisikilize. Kuna saa Mungu hawezi kufanya kitu duniani kama mtu hayupo. Nisikilize hilo neno. Sio muda wote. Kuna muda Mungu hawezi kufanya kitu mpaka mtu awepo. Yaani kuna dakika Mungu anahitaji mtu. Kwa hiyo anawaokoaje? Ni lazima achukue mtu. Mtu huyo atakayemchukua amfanye kuwa shujaa, ili mtu huyu asimame mbele kwa ajili ya kuongoza wana wa Israeli kwa mapambano dhidi ya Midiani. Sasa inakuja kwenye mtu ambaye Mungu amtumie, ndio somo letu sasa. Watu wametawanyika, wamekimbia, hofu imeingia, wamevunjika moyo, hali imekuwa mbaya. Mungu akamtokea kijana, mtu wa makamu, mwanaume mmoja anaitwa Gideon. Tena wanatheolojia wanaonyesha pale kwamba ilikuwa ni hali ya Mungu mwenyewe kumtokea, lakini katika mwili. Ndio maana akasema malaika wa Bwana, yani katika mwili uviko wa malaika, alafu ndio akamtokea. Kwa hiyo yalikuwa ni maelekezo ya Mungu mwenyewe, Yesu Kristo mwenyewe, wanaita pre-incarnation. Yani akiwa katika hali ya mwili anamtokea, anamwambia. Sasa ndio pale nataka tuliangalie somo letu. Anapomtokea kwanza, anamtokea Gideoni akiwa mafichoni. Yaani hilo ndio jambo la kwanza unatakiwa ujue. Anamtokea akiwa mafichoni, anamtokea akiwa mafichoni. Mafichoni ni mahali ambapo ameogopa maadui, kwa hiyo amekaa kwenye mahali ambapo anayaokoa maisha yake na mali zake na vitu alivyo navyo. Kwa hiyo sio yuko mafichoni kwa ajili ya kumwangalia adui, hapana, yuko mafichoni ili adui asimuone. Kuna jambo la ajabu sana nilikuwa naliangalia pale. Amejificha na anapepeta tungano chakula. Sikiliza, huyu bwana miongoni mwa watu ambao wanatakiwa waheshimu kwenye Biblia ni pamoja na Gideon, kwa sababu mpaka Agano la Jipya ametajwa tena. Biblia inasema Bwana alipomtokea alimwambia maneno haya mawili, sikiliza. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Sikiliza nikwambie nini ambacho alimwambia Gideon yule malaika. Neno ambalo Gideon anamwambia, anasema kama Bwana angekuwa pamoja na sisi, yako wapi matendo makuu ya ajabu waliotusimulia babu zetu, baba zetu? Alafu anasema si ndio yeye aliyetutoa Misri, lakini sasa ametutupa. Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Unaona? Si yeye ndiye aliyetutoa Misri, lakini sasa ametutupa. Ametutia kwenye mikono ya Wamidiani. Niliyafungia mstari yale maneno yote. Ametutupa, ametutia kwenye mikono ya Midiani. Gideon alichokuwa anakitoa pale, Mungu anampa habari njema ya kwamba yeye ni shujaa. Alafu Gideon anarudisha malalamiko. Miongoni mwa mambo ambayo sasa hivi tuko nayo wengi, ajenda yetu ni malalamiko. Yaani nenda CMF, mwenyekiti wa CMF unanisikia? Mshana si unanisikia? Ndio CMF. Mwenyekiti wa WWK wako hapa, si ndio? Vijana tuko hapa, si ndio? Watoto tuko hapa, mashemasi zote ziko hapa. Sikiliza watu, tunayoongea 70% ni malalamiko. Watu ni wagumu, watu wasikii.
Watu hawaelewi. Hata uhamasishe vipi. Nimehamasisha kwa message za WhatsApp na message za kawaida. Nimesema
Gideon anamwambia
Mungu, yani huyu anamwambia malaika Bwana mjibu, anamwambia ni Mungu pale kwamba yani huyu Mungu, yani matendo yote tuliyosikia yamebaki kuwa historia na hadithi zilizopita, alafu ametutupa. Nisikilize, ametutupa, alafu si tu kututupa, ametutia kwenye mikono. Sasa asubuhi tuliyaona mambo manne pale ambayo yalikuwepo. Jambo la kwanza ambalo tunaliona, anapoongea kwanza, Gideoni anaongea maneno yale akiwa kwenye maficho, hayupo kwenye uwanja wa vita. Wengi hata wanaolalamikia hawapoke kwenye uwanja wa vita, wapo mafichoni ndio wanalalamika. Yaani analalamikia mafichoni.
Kwenye maficho kule ndio analalamikia. Yaani mtu ambaye alitakiwa atoke kule kwenye maficho aje kwenye uwanja wa mapambano apambane, yeye ndiye Mungu alikuwa anataka afanye jambo, yuko kule mafichoni ndio analalamikia mafichoni, analalamikia mafichoni, anatoa sababu akiwa mafichoni.
Yaani mtu anaweza kuwa analalamikia vitu ambavyo yeye mwenyewe kwenye hivyo vitu hafanyi. Ndio tafsiri yake. Yaani anayefunga halalamiki mifungo, ila asiyefunga ndio anasema mifungo imekuwa mingi kanisani. Anayetoa wala ana maneno, asiyetoa ndiye anasema michango imekuwa mingi, yuko mafichoni. Hii idara kila siku anatuita na ameenda mara moja kwa mwezi. Sasa huu ni ujumbe wa kiutu uzima leo. Niangalie macho, tuangaliane makavu kabisa. Tukimaliza tuombeane, turudi kwenye ibada ya pili. Ukienda nenda zako, lakini mimi nakwambia ibada ya pili iko hapa, ibada ya tatu iko hapa.
Analalamika Gideoni, lakini yuko kwenye maficho. Mtu ambaye alitakiwa ajitokeze hadharani apambane yeye, kwa sababu Mungu ndiye alikuwa anamuona ni shujaa wa kusababisha.
Na ngoja nikwambie, katika kila kizazi ambacho kipo, Mungu huwa ameweka watu ambao ni mashujaa. Changamoto tulionayo sasa hivi, hata mashujaa wanarudi nyuma.
Mashujaa wanakata tamaa, mashujaa wanavunjika moyo. Watu ambao wangesababisha jambo nao wanarudi nyuma kwa sababu ya mazingira na hali ambazo zimetupata.
Gideon akaenda mafichoni, mtu ambaye alitakiwa awepo kwenye uwanja wa vita. Mchana wa leo nataka niongee na wewe. Nyakati hizi tulizonazo sisi ni nyakati za vita, tena vya kiroho. Ni nyakati za mapambano ya mambo mengi. Hutakiwi kwenda mafichoni. Tunatakiwa tujitokeze kwenda kwenye uwanja wa vita.
Narudia tena, tunatakiwa tujitokeze kwenda kwenye uwanja wa vita. Na nataka nikwambie, usijione kama vile watu wanavyokuona, jione kama vile Mungu anavyokuona, Mungu anavyokutazama wewe, ndio jione hivyo hivyo. Ukianza kutoa sababu
ukajiangalia sasa, mimi nimezaliwa Kazura Mihunga Kasulu, hautaenda mahali, maana kule mpaka sasa hivi bado chawa zipo na funza vipo.
Unachotakiwa ukione, ujione kama Mungu anavyokuona. Mungu anakuona wewe ni shujaa ambaye unaweza kusababisha kitu chake kikatokea.
Gideoni anaongelea mafichoni. Leo tuna wanawake wengi wako mafichoni, ila kazi ni kulalamikia.
Watoto jamani wameharibika, ila yeye yuko mafichoni. Wanaume ndio kabisa sasa hivi hatuna muda. Na wanaume msijidanganye na tusijidanganye. Tusifikiri kutafuta ni bora kuliko kujenga familia, kuliko kujenga msingi wa familia yako. Wewe utaishi miaka 70 utaondoka. Uzao wako. Wiki ndo sasa hivi nisirekodi, unajua siku hizi.